Moja ya mwanadada ambaye alikuwa kwenye video ya msanii Harmonize, kama unafahamu wimbo ambao unaitwa Amelowa, mwanadada yule anafahamika kwa jina la Sofia. Sasa kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao, Harmonize ameshindwa kuvumilia na kuamua kutoa ya kwake ya moyoni kwenda kwa mwanadada huyo. Kama utakuwa umepita vizuri kwenye mitandao ya kijamii, mwanadada huyo amekuwa akiongelea mambo mengi sana kuhusiana na msanii Harmonize pamoja na Kajala, lakini amekuwa akimsema sana Kajala na haswa watu akihusisha kwamba huenda yeye ndo aliyechangia mpaka Kajala na Harmonize penzi lao likavunjika. Lakini sasa kupitia hivyo pia yeye akawa anatumia nafasi hiyo kufanya interviews na media tofauti tofauti na kumuongelea vibaya Kajala, lakini pia kuongea kama ameshakuwa kwenye mahusiano na Harmonize au ameshatoka kimahusiano na Harmonize. Sasa Harmonize kaona bwana, hii isiwe kubwa zaidi, manake unafikia kuvuka mipaka. Sasa kupitia ukurasa wake wa Insta story kaamua kumchana mwanadada huyo, kaandika maneno makali kwelikweli. Hivyo nitajaribu kuangalia maneno ambayo kidogo naweza nikakuletea hapa, lakini kutokana na ugumu wa maneno mengine basi siwezi kukuletea hapa. Ameweka hapo neno ambalo kidogo ni gumu, akasema acha kuendelea kuniongelea, usimuongelee kaka yako, akimaanisha yeye Harmonize. Sasa afu akasema hivi, nimekusaidia kutimiza ndoto yako, lakini sasa hivi umepitiliza, yani unashindwa hata kuhandle. Lakini hapo siwezi taja neno ambalo ameliweka. Na akasema tena, sijawahi kuonana na wewe tangu tumemaliza kushoot video ile, yani baada ya kumaliza tu kushoot video ile hawajawahi kuonana tena. So inavyoonekana director ambaye ni director Ken huenda ndo alimleta mwanadada huyo kwenye video. Sasa amesema acha kuniongelea, kuna vijana wengine wengi wanatamani kutimiza ndoto zao. Sasa kupitia maneno ambayo unaongea unakuwa unaharibu ndoto za wengine pia. Maskini ya Mungu, sija hata kukuona yani kwa hiyo kidogo amechukizwa na kitendo cha mwanadada huyu kupita kwenye mitandao ya kijamii na kuongelea ni kama vile amekuwa kwenye mahusiano na Harmonize, na Harmonize hajawahi confirm hicho kitu, lakini mwanadada huyo ameendelea kuongea kwenye mitandao huko na kufanya interview na media tofauti tofauti akiongelea swala hilo, na watu wengi wameanza kufahamu huenda yeye ndo ameharibu penzi la Kajala pamoja na Harmonize kwa sababu amekuwa ndani ya ile video ya Amelowa. Sasa story imekuwa ni kubwa sana, na msanii Harmonize kaona sasa hii isiwe bwana inaendelea hivyo, kaamua kumchana mwanadada huyo. Hebu niachie comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.